Lisha gavana katika warsha hii ya graduation ya vijana wetu ambao wameundergo mental health training na mambo mengi ambao wamefundishwa, na nafurahia kwa sababu imebadilisha taswira ya wakaaji wa Gombato Bongwe kwa jumla, kwa sababu kufikia mwaka huu vile tulivyoanza, lile jina la watu wa Gombato lilikuwa limeharibika kabisa. Lakini nataka kuhakikishia kwamba wananchi kwamba ile amani ambayo imewekwa kwa ambao wamejivunia katika hizi training zetu imeweza kuboresha vijana wetu wa Kwale kwa jumla, na vijana pia ambao wameleta taswira tofauti ama wamekuwa na malengo tofauti ya kuimarisha maisha yao.
Na lengo kuu la huu mradi ni kwamba tunawezesha vijana wawe nguzo ya mabadiliko katika jamii. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba Bongwe Youth Network leo hapa tupo Bongwe Social Hall ni mojawapo ya vile vikundi 15 ambayo mradi umewahusisha katika sub-counties tatu ambayo ni Lungalunga, Msambweni na Matuga. Na nina furaha sana kwamba Bongwe wamekamilisha leo mradi wao ambao ulikuwa ni mradi unaoitwa Nuru Peace Initiative, ulikuwa unahusisha vijana wa hapa Bongwe. Mara nyingi vijana wa maskani na vijana ambao wamekuwa affected in one way or another in the community.
Katika programu hii tumeweza kuwashirikisha vijana wasiopungua 90 kiujumla, na vijana hawa 90 wameweza kupitia elimu ya akili ama mental health. Hii ni kwa mujibu ya yale ambao walikuwa wanapitia katika majumbani mwao ama katika maisha yao, kwa kuweza kupokeza ama kupokezwa stress ama mawazo, mkusanyiko wa mawazo pamoja na kiwewe ama trauma.
Nimejifunza mengi cause nilikuwa hata nikiwa na matatizo yani siwezi kuongea, lakini kupitia hizi session niliona usibaki na matatizo yako tu mwenyewe, unaweza kushare kwa mwenzako na ukapata solution.
Ile ukishare vitu zako ndio zinatatulika, kila mmoja na kupatia wazo lake, fanya hivi, fanya hivi. Yani kama pale maskani kwangu nikipata free time ile nitaita vijana wenzangu niwapatie mawili matatu venye nilifundishwa na wao, obvious watakuwa kama mimi tu.